Wakati huu wanafunzi wanatarajiwa kujiunga na kidato cha kwanza baada ya kufanya mtihani wa kitaifa wa KCPE. Wazazi wengi wanaonekana kukosa ufadhili wa masomo. Emmanuel Wechenje kutoka Wundanyi ambaye alizoa alama 410 na wazazi wake kukosa uwezo wa kumpeleka shule ya upili, sasa analo jambo la kutabasamu baada ya kupokea ufadhili.
Hata baada zile challenges nimepitia bado nimepata hiyo marks. Kitu ilinifanya nipite kwanza ni Mungu, nilikuwa ni muomba Mungu sana, na pia nilikuwa hardworking, nilikuwa discipline mbele ya walimu wangu, mbele ya kila mtu.
Mamake Emmanuel anasema kuwa amekuwa na mawazo mengi kwani alimahidi mwanaye kumpeleka shule bora na baadaye kuungua na kukosa namna ya kumfanyia mwanaye.
Akapata 410, nikafurahi sana na nikaanza kufikiria vile nilikuwa nimempromise shule yote utakayoenda, utakayoitwa utaenda. Sasa nikafikiria tena kuna wenzake pia wako shuleni, wasichana wawili bado wanasoma, mwingine ako Pwani University na mwingine ako KMTC Taveta.
Lakini mawazo yake hayapo tena baada ya wahandisi kutoka Pwani kujitolea na kuweza kumsaidia ili Emmanuel apate masomo.
Hata kesho akija akafaulu, kesho ya Mungu, aidha niko ama siko, awe na moyo kama huo, aweze kusaidia wengine.
Dorothy Asanyire kutoka Webuye, kaunti ya Bungoma na ambaye alizoa alama 377. Sasa ana imani ya kujiunga na shule ya upili ya State House Girls baada ya kupokea ufadhili kutoka kwa wakfu wa Steve Kaiser ili kuendeleza masomo yake.
Hata mtoto mwenyewe alikuwa ananiangalia nashindwa, sasa huyu mama hata nikimpush atafanya nini? Mpaka hata kuna siku mtoto wangu ameniuliza, mama, ningekuwa na ID hata ningeenda Saudia, labda hata nikusaidie. Ni kwa sababu ya hali yenye alikuwa anapitia.
Mkurugenzi wa wakfu huo Steve Kaiser ambaye ametoa ufadhili huu kwa wanafunzi 270 ameahidi kumsaidia msichana huyo ili afikie ndoto yake.
One, total orphans. Criteria two, partial orphans. Then the last criteria ni vulnerable groups. Tuko na familia ambazo zina wazazi wote ndio, lakini ukiangalia wale wazazi ama ile familia haina mbele wala nyuma.
Agnes Mulewa, Undugu TV.